Bwana, inakuwaje? Binafsi yangu nilikuwa najiuliza sana kila siku ni kwa nini wasanii hasa wakubwa wanapenda sana kujifungia, hawataki kuonekana mtaani. Je, unataka kujua sababu ni nini? Hebu twende tukamsikilize D_funny, Current D_funny, msanii mkubwa kutokea Tanzania kwenye anga za Singeli. Twenzetu.
Kuna mshabiki mwingine anaitwa Aisha Sham. Yeye anatokea pande za Ruokwe Lindi, anauliza, anasema mastaa mnavimba sana. Yaani mnavimba sana mkianza kutoboa. Je, kwa upande wako wewe ikoje?
Ah,
Anaongelea kujisikia, yaani wasanii mnajisikia sana.
kiukweli kwa wasanii ambao wanaojisikia, kiukweli naona unakuwa wafanyi sahihi kwa sababu sapoti zao zipo kwa mashabiki. Mimi kama mimi nipo kawaida, nipo normal. Yeah. Nipo kawaida, ukinipigia simu.
Je, yaani mashabiki wakikutaka sasa, maana kuna siku wanaweza wakaposti tunamtaka siku fulani tukutane naye siku fulani. Kwako unalichukuliaje?
Unajua msanii kama msanii ni brand. Kwa hiyo brand ikionekana masaa 24 kwamba brand inakuwa inashuka, alafu kwamba unaposema hivyo msanii kama anahitajika kwenye show naweza nikatokea, au kuna interview au kuna kipengele fulani naweza nikahitaji, naweza nikapatikana, lakini kupatikana tu from nowhere inakuwa kipengele, kwa sababu sisi kama wasanii brand inakuwa inashuka. Kwa
Oh, Current D_funny anasema msanii akionekana onekana mtaani brand inashuka. Unahofia nini? Labda yani unaweza ukakuta labda umechafuka. Maana ndio hofu hizo nyingine. Ndio unajifungia sana ndani.
hamna, yaani ninaposema brand kwamba namaanisha kwamba mtu anapokuona masaa 24 anakuchoka.
Anakuchoka.
Hata ukisema ukiandaa kitu chako bwana nina show, inakuwa haiko sawa.
Sawa.